Mimi nataka niwaambie hivi, mkiona Musalia hapa, mkiona Weta hapa, tumeunganishwa na jambo moja, mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya, na tumesema safari hii, hii uchaguzi haitakuwa uchaguzi ya kupatia viongozi vyeo na mamlaka. Hii uchaguzi itakuwa ya kukomboa mwananchi atoke kwa hali ngumu ya uchumi, tupange biashara ya kila mtu. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Ndio tumesema priority yetu ya kwanza katika hii uchaguzi, kwa mapenzi ya Mungu, tunataka tupange ajira ya hawa vijana wetu kama priority yetu namba moja. Tumesema hivi kwa hii kundi letu, priority yetu ni kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya kama hatua na priority yetu ya kwanza. Nyinyi watu wa Busia, mimi nataka niwaulize, si hawa vijana hawa ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na certificate, diploma na degree? Tusipowapanga hawa vijana na ajira na kazi na biashara, si hawa vijana tutawapoteza jameni? Mnasema tupange mambo ya viongozi kwanza ama mambo ya hawa vijana kwanza? Tuanze na vijana kwanza, viongozi wangojee, mamlaka ingojee, vyeo ingojee, tupange kazi ya vijana kwanza. Wale wanasema tupange kazi ya vijana kwanza, nione kwa mkono.